Kisa cha wawindaji waliookolewa na nyoka. Wahusika ni Juma, mmoja wa wawindaji, Omari, rafiki wa mwindaji mwenzake Juma, Mzee Kitwana, mzee wa kijiji anayejua hekima na historia za kale, na nyoka mkubwa mwenye hekima na uwezo wa kuwasiliana na binadamu. Zinasikika sauti za ndege na wanyama wa porini. Juma na Omari wanajiandaa kwa safari ya uwindaji. Juma akiwa anafunga mzigo wake, anamwambia Omari, "Omari, hakikisha una kila kitu, hatutaki kurudi bila mawindo mazuri leo." Omari akiwa anachukua mshale wake, anajibu, "Usijali Juma, tutaenda mbali zaidi leo. Natumaini tutapata wanyama wakubwa." Wawindaji wakiwa ndani ya msitu wanasikia sauti ya ajabu. Omari akiwa anasikiliza kwa makini. "Unasikia hiyo sauti, Juma?" Juma akiwa na wasiwasi anajibu, "Ndiyo, nahisi inaonekana kama kuna kitu hakiko sawa." Ghafla wawindaji wanavamiwa na kundi la wanyama wakali. Omari akiwa anapambana, "Juma, tuko hatarini." Juma akiwa anatupatupa mshale anasema, "Tuendelee kupambana, hatutakubali kushindwa." Wakiwa wamezungukwa na wanyama wakali, wamechoka na karibu kukata tamaa. Juma akiwa na majeraha anapaza sauti, "Omari, sijui kama tutasurvive, inabidi tuombe miujiza." Omari akiwa anatetemeka anajibu, "Tutawezaje? Wanyama hawa ni wengi na wakali sana." Ghafla nyoka mkubwa anatokea kutoka kichakani. Nyoka akiwa anazungumza kwa sauti ya kuogofya anasema, "Msihofu vijana, mimi ni nyoka mkuu wa msitu huu, nimekuja kuwaokoa." Juma na Omari wanashangaa kuona nyoka anazungumza. Juma akiwa na mshangao anauliza, "Unaweza kuzungumza?" Nyoka anajibu, "Ndiyo, naweza. Ninyi ni wajasiri na wakarimu, na msitu huu na wahitaji. Njoo nitawaongoza nje ya hatari hii." Nyoka akiwaongoza wawindaji kupitia njia za siri na salama ndani ya msitu. Omari akiwa na furaha anasema, "Asante sana nyoka mkuu, umetuokoa kutoka kwa mauti." Nyoka mwenye hekima anajibu, "Msijali, kumbukeni kuwa na heshima kwa msitu na viumbe vyake. Kila kitu hapa kina umuhimu wake." Juma na Omari wanapofika salama kijijini kwao, wanamshukuru nyoka mkuu. Juma akiwa anamwambia mzee Kitwana, "Tulikuwa hatarini, lakini nyoka mkuu alituokoa. Tumejifunza heshima kwa msitu na viumbe vyake." Mzee Kitwana akiwa na tabasamu anajibu, "Hii ni hekima ya kale. Kila kiumbe kina nafasi yake katika dunia hii. Mmetoa somo kubwa kwa kijiji chetu. Mmetoa somo kubwa kwa kijiji chetu." Hadithi hii au kisa hiki kinatufundisha ya kwamba tuheshimu watu wa aina zote na watu wa rika zote, kwa sababu hatuwezi kujua tutasaidiwa na nini. Kile ambacho unaweza kukiona ni kibaya kwako au ni cha hatari kwako kinaweza kugeuka na kuwa msaada kwako. Baki kwa kusubscribe Duga TV, mahali pekee ambapo ukweli unanenwa.